Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Sawa, nipo na Godi Yanga, kiboko ya madunduka, tajiri.
Bwana we hatari, tajiri Januari.
Mambo vipi? Januari. Uko vizuri wewe bwana?
Niko vizuri kama
Nini? Okello Yamal. Okello nini?
Okello Yamal.
Nikajua Yanga.
Yule ni Okello Yamal.
Yamal, Yamal, Yamal ama Yamal.
Yule unemjua wewe Lamine.
Namba 10 wa Barcelona.
Ile style anayoicheza ile. Okello Yamal. Unajua nilikuwa napata mawazo. Aliondoka Fiston Mayele, tukawa tunamtegemea Aziz Ki. Akaondoka Azizi, tukawa tunategemea kutoka kwenye talent ya Pacome Peodoh Zouzoua. Sasa hivi hata mtu akwambia bwana Pacome anahitajika.
Yaani kwamba mko radhi Pacome ataondoke.
Yaani sasa hivi mtu akwambia bwana Pacome wanamuhitaji National, wanamuhitaji sijui Mamelodi sijui nani. Allan Okello ana uwezo wa kulibeba jahazi la Yanga Afrika.
Yaani mikoba ya Azizi, mikoba ya Pacome, Okello mmoja.
Na kwa sasa hivi tumempa mikoba ya Aziz Ki.
Anayo yeye.
Mikoba yote ya Aziz Ki, yani unaona yale majukumu alikuwa anayafanya Azizi, anayo Allan Okello. Sasa hivi Pacome anaendelea kubaki kuwa Pacome Zouzoua. Maana Pacome tulimpa kazi mbili. Tulimpa kazi ya Pacome na Pacome tukampa kazi ya Azizi.
Kwa sasa hivi kabaki na kazi yake peke yake.
Sasa hivi tena kabaki na kazi ya peke yake Pacome, abaki afanye kazi ya Pacome, Allan Okello afanye kazi ya Azizi, alafu Depu afanye kazi ya Fiston Kalala Mayele Predator.
Yanga ile
Ile! Oh.
Chuma 5 6.
Ongezeka utamu yule Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Yaani sio tu kapewa majukumu ya Lomalisa Mutambala, yaani yeye kayaongezea utamu. Maana Lomalisa naye alikuwa kwenye ukabaji, yeye alikuwa anamwaga maji tu kwenye ukabaji, ilikuwa kidogo anachuja. Ila Shabalala anamwaga, alafu kwenye ukabaji achuji.
Mbona kuniambia Yanga hii pengine mara mbili ya ile?
Oya, wawe makini na sisi. Mtu yoyote anayetaka kuizungumzia Yanga sasa hivi kwenye mpira awe makini, ajue anaizungumzia klabu kubwa yenye wachezaji wenye uwezo mkubwa zaidi kwa sasa. Yaani ujitafakari mara mbili, jifikirie Diarra huyu ndio yule aliyewahi kujaga au huyu aliye sasa hivi ameongezeka.
Daki mishale.
Yaani sio sasa hivi yule wa mwanzo alikuwa anadaka mishale anaitwa screen protector. Sasa hivi ni golikipa mwanachama ujue. Yaani ana kadi ya wanachama wa Yanga alafu anadaka. Yaani anachangia na tofali la ubingwa ujue Djigui Diarra akiwa golini.
Faila ubingwa naye anachangia.
Kumbuka ulikuwa unamuonaga ya Okwasi Otola amerejea, ana hasira, yani ana kile kiwango cha ambacho amekosa kucheza mpira kwa muda mrefu, anataka kukiongezea, yani awe kama analipa fadhila.
Ila Godi hapo kwa Starboy kwanza. Naona kama mmempa majukumu mazito, maana mshampa jina la Yamil Yamal, unamjua mwenyewe balala Yamil Yamal.
Unajua nikwambie kitu kimoja, mchezaji mkubwa yoyote usimpe majukumu madogo. Mchezaji mkubwa mwenye uwezo, mwenye quality.
Bado bado bwana.
Sasa umri unamruhusu.
Kamwili kake kenyewe.
Unajua yule umri unamruhusu, ule ndo umri sahihi wa kucheza mpira. Achana na wale watu wengine kamkumbe kamkumbe chukua wazee.
Kina nani? Wakina nani?
Hawa wale majirani madunduka. Wewe madunduka waoni? Yaani muda wa kumchukua Lamine Yamal acheze mpira, wao wanaenda kumchukua mzee Mpili aende akacheze mpira. Sasa kweli huu ni muda wa mzee Mpili kucheza mpira. Muda mzee Mpili sikuwa kiongozi wa tawi.
Ila mzee Mpili nyinyi mlikuwa mnaye. Mlimsherekea.
Sisi wakati mzee Mpili tukaja kwetu tulimchukua kwa ajili ya kukuakomoa kwamba tuna uwezo wa kumchukua mtu wenu. Hivi kweli yule mzee Mpili yule mzee Mpili
Ipoje?
kama Tozi, kama Nyangema, kama Chiba, yani yule. Sasa si ndio mzee Mpili?
Ndo pigo zake.
Anapigo za mzee Mpili. Sasa yule mzee Mpili hivi kweli kwenye timu kaletwa, anacheza na Aziz Ki, anacheza na Pacome, anacheza na Dube, kiwango akionekani. Anaambiwa kaa pale kwenye mbao, wewe uwezo wako mdogo. Mzee Mpili huyo.
Kwa nini mlimchukua kukomoa tu?
Tukasema kumbe huyu ndo star wao, sasa mbona kwetu hachezi? He, wamemchukua tena eti wanamrudisha, wanakwambia wao kwao yule ile mali. Na lakini siwezi kushangaa kwa sababu kwenye watu kamkumbe kamkumbe inawezekana kuna kamkumbe mmoja akaonekana wa maana. Kwa sababu huwezi ukaniambia mtu akashindwa kucheza na Pacome aende akacheze na Kibisawala angae. Haiwezekani.
Yaani ukimpa pasi Pacome itakupa namba ya assist. Kwa sababu ukimpa lazima Pacome yake kambani. Ukimpa pasi nzuri Dube lazima namba iwepo kwamba kuna namba hapo umetengeneza assist. Sasa huyo mtu, huyo mzee Mpili alicheza na Pacome. Mzee Mpili akashindwa kuandika namba nzuri na kina Pacome na kina Max Nzengeli. Eti mzee Mpili anaenda kucheza na Kibisawala.
Mbona ameleta Starboy anamkimbiza.
Anaenda kucheza na Sele. Anaenda kucheza na Sele. Selemani we Sele. Mzee Mpili huyo anaenda kucheza na Kibu.
Teka la boli.
Jamani, huyu Kibu mwenyewe akiwa na goli anapaisha. Wewe ili mpaka umpe hiyo pasi ionekane hiyo pasi imezaa bao. Ni pasi gani utakayomtengenezea? Kwa sababu Dube ukimtengenezea mbovu anaweka namba nzuri.
Ila wenzako walimisi, maana wanasema umuhimu wake uwaga unaonekana, japokuwa na sintofahamu, kupishana kulikuwepo kwa binadamu.
Wale sitoshangaa wakimrudisha Kibadeni kwa sababu alifunga tatu.
Puta.
Ehe. Hasa kama mtu anakwambia ana mawazo ya mzee Mpili ya misimu ile ya kimataifa waliokuwa waga wana timu nzuri.
Kimputa
Yaani wao wanawaza kwamba ule mtu anaweza akawabeba tena.
akarudi vile vile.
Akarudi kwenye fomu yake. Wamchukue na King Kibadeni Mputa alifungaga bao tatu kwenye dabi hajacheze tena.
Aje kuvunja mwenyewe takwimu yake.
Yeye King Kibadeni wacha simu. Wewe waandamizi wanakutafuta namba yako ya zamani haipatikani.
Godizi za ndani.
Sasa hiyo sinakwambia yule mzee, unajua King Kibadeni alikuwa na laini ya basi ni bomba.
Wewe usikute saizi simu iko bize.
Sasa hata hivi basi zishabadilika. Kwa hiyo Kibadeni mtafuta namba mpya watumie, mtafuta hata mwenyekiti. Jambo likamilike hilo.
Lolote naweza lika
Lolote, kwa sababu kama wanaishi kwenye fikra ya zamani kutoka kwa mzee Mpili wao, maana yake wana uwezo wa kuiwaza dabi kufungwa mara sita haiwezekani ya saba, wamtafute Kibadeni aje apige hat-trick kwenye dabi.
kupiga hat-trick.
Mtafuteni Kibadeni awasaidie tena dabi apige hat-trick. Huku si tumeshusha vyuma.
Hapo Okello.
Hapo ndani kwenye midfield kuna Mohamed Damaro, kuna Duke Oga Abuya, bado kuna Mudasiri. Timu
Sasa hivi mna PDD, formula mpya.
pale juu striker force Pilidi, Pacome, Depu, Dube. Hiyo timu hiyo
Kwa nini PDD kwanza Godi? Hebu tuanzie. Mbona mmeenda mbali?
Unajua Pididi anakulazimisha. Yaani wewe si unakuwa kama utaki. Akikufungulia tu mlango hivi unakutana na oili. Anakulazimisha.
Puta.
Aya, sasa sisi tutakavyowa Pididi wengine. Mfano bora. Leo Yanga sacheza na National.
Leo bwana, leo bwana, leo.
Leo.
Bwana leo. Nitakufanyia.
Alafu sasa nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi kilichobaki kwa wapinzani wetu ni kuangalia Yanga akicheza mchezo mgumu iwe nafuu kwao. Yaani wao watutanie kwa kupitia timu zingine, sio timu yao tena. Kwa mfano kama hapa ligi ya nyumbani wewe mwenyewe unaona shughuli ishaisha.
Wao wameshawashindwa.
Ligi ya nyumbani tu yenyewe ishashindwa, sio wao tu, mpaka na hao kamkumbe waliokuwa wanawatumiaga majirani zao wale wakina Kitambala Bola, wote shughuli ishawashinda.
Wameshawashindwa.
Kama Kitambala Bola atoa sare na Fountain Gate, mimi naachaje kuchukua ubingwa? Singida yule anafungwa fungwa na JKT kule, mpinzani nani sasa? Yaani mpinzani wa Yanga sasa hivi Tanzania tena hakuna.
Kwaona uniambia Godi hii PDD itawaliza wengi.
Hii Pididi sasa hivi inahamia huko nje ya nchi. Hiyo mechi ya leo mechi kweli, mechi dume ninavyokuambia mimi, sio mechi ya kipolepole kama wao wanavyochukulia. Wao sio wanachukulia kawaida. Sisi wenzako tushajiandaa na tunachoenda kukifanya leo tunakijua.
Mbona kama matokeo wao wanayo wanasema wewe leo kufa lazima. Yaani wewe leo wewe hangaika papalika lakini kufa lazima.
Kuwa hii kutoka kwangu mimi, wale Waarabu hawanifungi.
Al Ahly.
National wataje kwa majina yao yote.
Giant wa
Yaani wataje kwa majina yao yote.
Mwarabu mgumu kuliko
No, Al Ahly. Wao wenyewe wamekimbia uwanja wao wa Cairo, wamekimbilia kule Alex.
bingwa wa kihistoria.
Wewe ujiulizi. Yaani ujiulizi kwa nini Al Ahly kaama Cairo kaenda Alexandria, kwa nini?
Kwamba ndo kamhamisha Yanga.
Na ule uwanja mara mwisho unajua tulichowafanya hapa. Pale pale tuliwacha midomo wazi ule uwanja ule. Mara saa 2-1 wakati huo muda huo nyumbani huko sita hadi tuwashamokota ki UEFA tumemngoa hiyo. Au wewe hujui?
Kikanuni kanuni.
Kikanuni kanuni za UEFA ile sijui goli la ugenini. Ile tulikuwa tayari tushamuondoa.
Kwa Godi Al Ahly nyinyi mnamweza.
Tuna mudu kabisa. Kelbu linapigwa pale Alexandria leo, anapigwa mtu kelbu moja la hatari. Hivi nyinyi mmezoea Al Ahly anafungwaga na timu zingine 1, 2, nyumbani kwake kufungwa mgumu.
Anasema nyumbani pale utoboi, yani pale atoki.
Sana Yanga ya Okello na Pacome.
Kumbe shida Yanga ya Okello.
Unaulizwa wewe National Al Ahly, kabla ya mambo yote ushacheza na Yanga ya Okello na Pacome?
Starboy.
Kocha Pedro Gonçalves ushacheza nayo? Sasa leo mimi naenda kukuonyesha mpira unachezwa. Pale nyuma tutaanza na mabeki watatu wa katikati, vidume vya Afcon.
Nini? Nini?
Vidume vya Afcon hivi, Diki, Bakari, Baka.
Ukuta ushafungwa.
Ukishafungwa huo ukuta wa wanaume watatu, pale mbele yao kutakuwa na wanaume hawa.
Wanne.
Wanaume hawa, Zimbwe anatokea huku. Huku anatokea Israeli Mwenda.
Kijana mdogo.
Ehe, ndani Damalo, ndani Duke Abuya. Juu yao kuna Maxi Mpia Nzengeli. Timu imeanzia hapo.
Godi kwa hiyo
Kule juu kocha anaanza sasa. Aanze na Pacome na Depu, aanze na Pacome na Dube, aanze na Pacome na Okello huko mbele.
yoyote atakaye
Ogopa sana sasa ukiona Pacome na Okello. Hiyo iogope. Muda wote Duke Abuya anafunga goli.
Pacome na Okello.
Yanga hii ilivyotengenezwa, magoli yako hapa ndani.
Yaani mbele Pacome na Okello, goli anakuja kufunga du.
Duke Abuya. Sasa huo si mpira mpaka huo unaujua. Wewe unafikiri kama wale kamkumbe waweza wakanielewa.
Kwa hiyo Yanga hii anafunga hata beki.
Max akicheza namba 10 pale mbele, ukiweka double striker zile mbili zinakuwa umeua winga. Ukiua winga maana yake tafsiri yake sahihi kwamba pale mbele wale washambuliaji wana uwezo wa kutengeneza nafasi. Magoli yako sehemu mbili kwa Duke, magoli yako kwa Maxi Mpia Nzengeli. Hapo sasa wewe unajiuliza yule Duke anafungaje wakati uko katikati ya uwanja? Kawaulize wale walokula 5, walokula 6 wale. Ilikuwaje Duke akawa pale? Waulize tu ilikuwaje Duke akawa pale?
Sema wale kuna namna sita zile bwana, oh.
Namna ni. Sasa zile tumeziandaa, haitakuwa timu ile. Tutawafunga watu wengi sana kwenye ligi kuu.
Kwa sasa hivi sio 5G.
Na zitakuwa 6 tu, zitaongezeka idadi. Kuna 10 zipo, kuna
Kumi hiyo mpira wa miguu, kumi nini?
timu ina wazee, timu ina wazee kama kina Mpili. Ukiwafunga mtu hivi, mchezaji unategemea hivi hivi.
Mwisho.
Mimi nakwambia kena usicheke ujue. Hii ligi ishakuwa, yani Yanga kaifanya kama ye Bayern. Yale mambo ya Bayern Munich hayatokei kwa bahati mbaya yale. PSG anavyotawala ligi ya Ufaransa.
Kumbe Yanga ni Bayern ya Ufaransa.
Ha? Ni hivi mnavyoona ligi ile ya Ujerumani, bingwa Bayern kila siku mnajuaga story tu. Ndo hayo, Dortmund akiona mchezaji mzuri anachukuliwa anaenda Bayern Munich, alafu Bayern wanarudia wazee. Sasa hivi utasikia Dortmund wamemrudisha Lewandowski.
Simba wanasema kwamba wao ndio ambao mabingwa wa kumjua Mwarabu vizuri na namna ambavyo Mwarabu anafungwaje, Mwarabu anachukuliwaje pointi hata ikiwa pointi moja. Wao ndio mabingwa wa hii michezo. Vipi Yanga kama vile tayari mmeshajigaia na nyinyi utawala wenu? Na kwanza kwa nini umeshtuka?
Unawazungumzia ute.
Wamesema kwamba sisi ndio mabingwa wa Waarabu, viboko wa Waarabu.
Ute. Ute.
Ute
Mama ute.
wanaitwaje?
Ute.
Ukionyesha
Ute mama ute. Hivi ute.
kweli jina jipi?
Timu ipi mwende mkamjue Mwarabu tena wa Tunisia wa kuchovya?
Ahli wameruka naye, lakini
Sasa mwaka gani?
wameruka naye, unakumbuka?
Gani? Yaani ukizungumzia hizo rekodi, si tunazo hapa za kina Nadili Alubu Cannavaro, hata Pacome huko kashawafunga National Ahly. Wao kwenye timu yao nitajie mchezaji aliowafunga Waarabu. Labda ndio hichi kikongo alichokileta sasa hivi. Kwenye ile timu iliyoko sasa hivi pale.
Chama. Si ndio maana karudi? Kaja kwa kazi maalum.
Huyo Chama ndio alisema duka.
Sema ndo namtumia.
Si ndio? Wasemaga sisi tulikuwa tunamtumia yule kipindi anakula goli 5.
Kwani kweli?
Chama salikuwemo pale ndani. Sasa hivi hazitakuwa 5, Chama ataandika rekodi ya Simba kala goli 8, 10.
Wao wamerudisha tena duka.
Wamerudi wale wanapenda kujilaumu. Kwa sababu unaporudisha Chama aliyetoka Yanga kaenda Singida, ambaye ulidai wewe ni duka, halafu bado ukamchukua na Niki babake.
Hapo sasa.
Udugu.
Lakini Simgombanishe mchezaji na timu.
Unajua Kibabage kuna muda akimwona Kibwana, akimwona Msheli, akimwona Diki, kifua akikamati.
Kifua anatapika.
Aya to baba, kuna nini huko? Mipango ikoje? Matatizo wametaka wenyewe, lakini sio
Kibabage si mmoja tu kwa engineer.
nani aliwaambia Kibabage ana roho ya ukoloni? Mwangalia sasa hivi hata akikaa maskini ya Mungu anakuwa na mawazo. Si mimi nakwambia kila mtu na mtue, ili lazima ulijue.
Wao wamejichanganya wenyewe.
Yaani Kibabage kwenda Simba ni kama sijui nikwambie umchukue nani umwambie ndiye akafanye kazi pale. Yaani kwa mfano umchukue Ally Kamwe.
Chief Kingalo.
Ehe.
Semaji.
Yaani msemaji Ally Kamwe. Unakumbuka Manara alivyotoka Simba akaja Yanga? Yaani Ally Kamwe mfano atoke Yanga aende Simba. Hapo wana Simba wamelizia wamepata mtu. Yaani Kamwe alivyo akafanya kazi Simba, jasusi.
Sawa Godi, lakini mnajionaje kwenye kutoboa sasa kuelekea hatua ya robo finali? Maana mwanzoni kabisa watu wengi waliwakatia tamaa, lakini tunavyoona sasa hivi wewe na Al Ahly ambaye ndo mnakutana naye leo mpo pale juu na nyinyi ndo ambao pengine mpaka sasa hivi mna matumaini ya kuelekea katika hatua inayofuata, pointi 4 kwa kila mmoja. Mnajiona wapi?
Nikwambie lile grupu walisema ni grupu gumu, grupu la kifo. Na mimi ndio niliwaambia kwamba lile grupu kama ni la kifo basi muuaji ni Yanga, hakuna muuaji mwingine.
Kama grupu la
Kama grupu ni la kifo, muuaji ni Yanga, yeye ndio atakayewaua watu wengine. Tegemea kwenye lile grupu Yanga atafuzu. Yaani wale Waarabu watajichagua wanavyoweza kujichagua. Sisi tunacheza na National Ahli, yule Farabati anacheza na wale Waarabu wengine JS Kabylie. Wale nao wanamalizana kimpango wao, wajichague wenyewe.
wajichague wenyewe nani atapo.
Mwingine mmoja either mpe pointi Farabati au yule Kabili agawane na yule bwana, au Kabili achukue alama tatu, wao watajua wenyewe. Sisi mkakati wetu ni mmoja, pale Guantanamo Bay pale Zanzibar pale ni Guantanamo Bay. Wewe lete timu yako yoyote unaijua wewe, sio hao. Chukua hata Bayern Munich, mwambie hivi bwana, unaenda kucheza mechi Zanzibar.
Farabati sio Al Ahly, lakini
Na yule Farabati si watu wamelalamika hapa, amedhulumiwa.
ndio hivyo.
Watu wamelalamika kwamba Farabati kadhulumiwa. Farabati mdogo mpaka kadhulumiwa nani?
Goli la kamkupe
Atakuja National yenyewe atakuja hapa. Atapelekewa moto. Mimi nakwambia mipango yetu, mikakati yetu iko pale. Pale sisi tukija huko kwako, aidha tukushone au tugee moja.
kama mmefanya kabili
Na hata huyo Al Ahly akae hivyo hivyo ajue, aidha tumshone au atugee alama moja atondoke nayo. Yaani achague.
nyie hamna matokeo ya kupoteza.
Yaani hiyo ya kufungwa hiyo wewe ondoa kwenye swala la group stage mpaka tulizike, mpaka tumalize kabisa, tujione kwamba hapa tumemaliza kundi, sisi tushaenda. Tuna mchezo tu wa akiba. Tuna uwezo wa kumpa mtu rehema zake.
Kwa safari hii robo finali ya Young Africa sio ya maswali.
Wewe unazungumzia robo, mipango yetu mikubwa ila ni asili.
Mipango gani? Mipango gani?
Wewe ujiulize, mtu anakwambia hivi, sisi bwana hatua ya makundi ndo malengo yetu msimu huu. Alafu anafika hatua ya makundi anamleta Okello, anamleta Depu, anamleta Damaro. Ujiulize. Yaani kwa mtu mzima mwenye kuchanganua ubongo hapo lazima ujiongeze. Anakwambia rais wa Yanga msimu huu hatua ya makundi ndo malengo, yani tukifika makundi si tumemaliza kimataifa.
Wale niibie siri basi. Niibie siri.
Kupe siri ya Yanga.
Nasikia bado mmoja ama tayari mmemaliza.
Hatujamaliza. Hatujamaliza.
Nipe siri basi.
Ila nikikupa siri ya malengo ya Yanga msimu huu. Malengo ya Yanga msimu huu Champions League. Oya paredi. Andaeni paredi. Hizi barabara zenu hazitutoshi.
Sio paredi la medali au paredi la
Sio la medali. Kombe lilivyoenda Senegali wale watu hakuna. Yaani karudie clip za Senegali wanafanya paredi la CAF, lile la AFCON lile. Pale watu hakuna. Kuna paredi tumejiandaa nalo.
Ndio kuniambia Godi kwamba mnaitaka kombe. Kwamba kombe.
Sasa rais wa FIFA anamuuliza mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika Infantino, anaongea na mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika.
Fanti.
Mpaka sasa hawa washakupatia kombe lolote ama bado? Hawana adabu hao. Wewe unatakiwa uwe bingwa wa Afrika.
Yaani ulibebe lile kombe.
FIFA imetaka au Yanga itataka?
Sasa mpira ukitaka ndo hivyo. Wewe huwezi kubishana na mfumo wa mpira duniani. Utabishana nao? Wewe huyu hivi unaona viongozi wa Simba wewe unaona hata huko majuu huko unaona. Rais wa Yanga kaenda AFCON finali kiti kaekewa, sijui huko kaekewa.
Sisi rais wa ACA
Mwenyekiti muda huo
na Ngungu boy.
Ngungu boy yuko wapi?
Ngungu anapambana huku, anamleta Chama.
Ila kacheza kama Pele, kawanyamazisha. Yaani Ngungu kasema hapa nitumie uandamizi. Nimlete mtu mzima mmoja walompenda washangilie. Alafu wakipoteza lawama sasa waulizane, lawama kwa nani? Lawama kwa yule, lawama kwa Ngungu boy.
Godi unawaona wapi wenzio? Maana kama vile tayari washajikatia tamaa, tukiwasikiliza hata mashabiki wenzako ambao upande wa Simba wao wanakuambia Mungu tu ndo alobaki sasa hivi. Amue yeye Mungu.
Kusema ukweli ile klabu kweli ute. Ninakwambia ile ute.
Majonzi.
Na hiyo nyimbo ya majonzi na masikitiko msimu zitapigwa nyingi sana. Mimi nakwambia siwaoni kimataifa, siwaoni ligi kuu.
Ili
Kama sijawaona Mapinduzi, mimi nitawaona wapi?
yani waone ili hata
Mtu kaekewa kombe la Mapinduzi tu la mechi 6 sio 4, pambana hapo pata hata kikombe, anashindwa kufufuka. Unataka akafufukie wapi? Kwenye ligi shughuli ndio ishaisha. Yaani Yanga hii wewe unadhani inakwenda kupoteza michezo miwili? Kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi anaongoza kwa alama 9 mbele ya Simba. 9. Si tuna 3 na yeye ana 6 zetu. Au hujaelewa?
Yaani kwamba sijaelewa, alama 9 anaongoza ni kwamba
Yanga tuko mbele kwa Simba kwa alama 9.
yeye ameangusha 4 mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi ameangusha 4 na sisi tuliangusha sare 1.
Sare 1 na amepoteza mchezo mmoja.
Kwa kwetu mpaka sasa hivi tuna alama 3 juu yake. Lakini tuna michezo miwili ya nje ndani, sisi na machi moja na hiyo ya
Mchezo gani hiyo?
au hujui kama machi moja tuna mechi nao.
Yaani kwamba dabi.
Hapo tushachukua sasa hizo 6.
Godi sasa hapo, godi sasa mbona kama
Mimi nikwambie kitu kimoja tulichokubaliana na rais wa Yanga na ili anapaswa kulitekeleza. Sawa? Sisi kama wanachama hakuna utani wa jadi wa Simba na Yanga wa kumuonea huruma. Akiweza kutufunga atufunge. Ila huruma hakuna.
ila alama 6 mshazichukua.
Sisi tushapiga mahesabu kwa timu yao ilivyo. 6 lazima msimu. Yaani 6 ni kitu cha lazima. Piga kerubu raundi ya kwanza, unapiga kerubu raundi ya pili. Chukua alama 6 weka pale. Tufungwe na watu wengine huko mikoani, sio huyu. Huyu.
Magoli mangapi sasa? Maana kama mshaanza balaila 6 mbele ya Mashujaa.
Sasa tuna tabia moja. Kipindi cha kwanza tukikufunga 3, cha pili 3. Simba tumepanga kipindi cha kwanza tumfunge 5.
Kipindi cha kwanza 5.
Sasa cha pili ujue ni kama cha kwanza.
Na hiyo yupo Kamara, kuna Jibril Kas Halisi.
Bwana, nimeona golikipa wao kibonge kama Mzalamo. Yule golikipa nasikia ukipiga mbali imo. Si taarifa taziona kesho pale kwa nani?
Golikipa kama nani?
Golikipa kama Mzalamo, golikipa mnene. Hii yule golikipa wa Madunduka sasa hivi. Oya mnene. Oya, mimi ninavyomjua Jibril ni malaika yule mwingine. Sasa huyu naye Jibril nani sijui? Eh? Oya, ninavyokuambia yule golikipa kibonge. Unajua kibonge?
Sema anauwasha utamu.
Alafu pale katikati ndio ameleta beki mwingine naye kamkumbe. Yule beki wa wakati anakuja kucheza na yule Bleach. Oya, mwaka huu mbona Yanga raha, wanangu wa Yanga. Au usisahau kulipa ada tu. Hii Yanga haitaki kitu kingine kutoka kwako. Unalipa ada yako wewe wanachama, unanunua vijezi vyako vya Yanga nini kama hivi, vitu vya Okello Okello.
Okello. Alani Okello ya.
Mimi nimevaa jezi za Yanga nyingi sana. Sijawahi kuandika jina la mchezaji. Huku mara zote unakutana na jina langu God Yanga, God Yanga. Sijawahi. Mimi si nimewaona kina Azizi, kwani mimi nishindwa kuandika Azizi ki? Nishindwa kuandika jezi yangu Pacome? Kuna kitu nimekiona kwa Okello anatugaia wana Yanga. Nimekiona.
Mapema sana goli.
Yaani mimi nina jicho lile la dhahabu.
Mapema sana goli lakini
Okello nimemuona ana kitu cha kutugaia wana Yanga. Angalia tu kwenye press kaenda kama daktari kimiwani fulani hivi. Yaani ule unamuona kabisa huyu mtu.
hadi ile naye mna nini? Mnampima ukubwa.
Ah.
Yaani hata place mtoto anaongea place kiutu uzima kabisa, unaona huyu amezaliwa kwa ajili ya mpira tu. Yule Okello kazaliwa kwa ajili ya mpira tu.
Sawa, goli tumalize na hili. Mara ya mwisho tumeona Msheri katika michuano ya Mapinduzi ameuwasha vibaya mno mpaka mmekuja kumuokotesha juzi hapa kwa namna ambavyo mmempongeza kwa kiwango chake kikubwa ambacho ameonyesha. Bado unategemea pengine Diarra anaweza na bado kuna tetesi kwamba Young Africa mmeshaanza kuingia chimboni mapema sana kwa ajili ya kutafuta mrithi wa Djigui Diarra. Unadhani Msheri pengine anatosha timu ikimwamini?
Kwanza nikwambie sasa hivi tuna magolikipa watatu wa dhahabu. Namba 1 goalkeeper national team Mali ambaye ameandika historia nzuri. Ukiacha tu historia ya Yanga lakini historia na timu yake ya taifa. Perfect, huyo ni goalkeeper bora. Namba 2 tunaye Msheri ambaye kiwango chake hata asipodaka msimu mzima, siku akidaka goli unaona ana muendelezo kama goalkeeper ambaye anacheza kila siku. Anatuonyesha kiwango bora, akicheza hawezi kuruhusu goli kirahisi, anafanya save za hatari. Lakini namba 3 tuna goalkeeper national team material ambaye kaeka rekodi ya kucheza 16 bora mashindano ya CAF. Sijui unaelewa, mashindano ya AFCON. Katika hatua ya 16 bora hakuna goalkeeper yoyote alozaliwa nchi hii. Ukimuondoa Masalanga aliyedaka AFCON hatua ya 16 bora. Kama yupo nitatangaza ofa ya kuuza hata nyumba ya ulisi. Ninavyokuambia. Goalkeeper national team material aliyedaka 16 bora ya AFCON. Kama kuna mwingine mnemjua nyinyi, sijui Mwameja, sijui nani, sijui Kaseja, sijui wewe ya Tanzania, sijui Tanzania wani, sijui nini, wewe unemjua wewe aliyedaka 16 bora ya AFCON. Kama sio national team material Masalanga yuko pale. Tuna magolikipa watatu. Sasa hivi eneo la goalkeeping hatuna wasiwasi. Ikitokea Djigui Diarra mpata injury, ikitokea Djigui Diarra wanamtaka Manchester United tuwasaidie kuokoa timu yao, sisi tuna uwezo wa kutoa msaada huo. Tunao uwezo.
Tetesi zimekufikia kwa?
Tetesi hizo mimi bado namuona Diarra ni mwanachama wa Yanga.
Wewe unamhesabu kama
Mimi Diarra simuoni kama golikipa. Mimi Diarra namhesabiaga kama mwanachama wa Yanga, mlipa ada 24,000 kila mwaka. Namuona hivyo kwa sababu ni mchezaji ambaye wewe ukisema anaondoka mwenzako kesho asubuhi kavaa jezi ya Yanga anacheka.
Sawa bwana, habari zao Tunisia.
Bana sikiliza.
Salamu, tuma salamu, tuma salamu.
Hiyo kampuni ya PM nimeona odds zenu.
Kimbet.
Watanzania, huu ni muda wa kuaga umaskini.
Ni muda wa kupiga hela.
Ni muda wa kupiga hela. Kama mnaonaga kwenye mikeka, mimi nilikuwa nasikiaga tu kwamba bwana kuna mtu kapewa odds nyingi lakini kachana mkeka mwenye odds ndogo. Ndo kumbe inatokeaga kama hivi leo. Yanga na National Ahli, Yanga hafungwi.
Wewe unaaminisha watu?
Yaani wewe nenda kaweke mzigo wako, Yanga hafungwi.
Kesho.
Kesho kwa wapinzani wetu madunduka muue na Sili Plus, yani yule anaanzia matatu kwenda mbele kuokota. Wale Waarabu watakuwa wanakuja kama nyuki. Yaani wakija ni
Experience ya?
mwambie nani Kisugu atamke neno Experience the Tunis.
Experience the Tunis.
Akitamka nampa milioni.
Mikoi.
Mikoi Kisugu tamka neno Experience the Tunis, Experience the Tunis. Milioni.
Kama kutamka hajui kufunga na wafunga.
Sasa kama kwa tamka wajua wapinzani wako wajui, unawafungaje?
Sawa.